Yahonya ulikhaiba yakonya papa nomukhono kwomuyanzi yatulisa mushisuni titsomila yahonya.
Maombi.
Baba wetu, katika jina la mwanao nakushukuru wakati ambao mtumishi wako amesimama. Ninajua ya kwamba anataka kunena juu ya watoto wako. Uwepo wako ukaweze kupaa juu yake kwa sababu ya wema wako. Ninajua ya kwamba utamnyang'anya yaliyo yake umupe yaliyo yako. Na neema yako imtawale kila mahali kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Bwana nimeomba na kuamini.
Ukae utulie na wape kelele.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unumba kwa mkono kwako namna hii shubuli buli. Bwana asifiwe. Elijah asifiwe. Mama Sara asifiwe. Emmanuel asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sitaenda maneno mengi
Shate makhuwa manyishi tawe.
kwa sababu ya wakati.
Shichira ya wakati.
Hata nimeambia hii ofisi yangu nitakuwa nikiongea tu kama president na mimi naenda.
Khali abole liofisi yeyiyi. Alamoloma tsa khuli president. Naye atsia.
Na nyinyi mnabaki mnaendelea.
Namunye mukalukha mukhola shichira
Kwa sababu mimi huwa naanza kuongea na watu wameenda wote.
aranga khumoloma na bandu babo.
Alafu hao watu wanaanza kukashifu hii ofisi ya region.
Abandu baranga khubola yofisi ni ndamana.
Wanaanza kukashifu ofisi ya masinia.
Baranga khubola yofisi ya masine ni ndamana.
Wanaanza kukashifu ofisi ya chairman.
Babola yofisi ya chairman.
Wanaanza kukashifu ofisi ya wamama.
Baranga khubola yofisi ya bashiere.
Ndio sababu nataka kusema hivyo.
Neshichira yenya khubola ndio.
Niendange niongee na afu naenda.
Atsitsetsa abola akhola ati.
Kwa mreba na tatireko.
Alafu mnaulizana ako wapi?
Baya asimame.
Asimame.
Wananyola mundu sima usingira ni region.
Utapata tu region ndio anasimama.
Hiyo itakuwa mzuri. Sasa si tuike mfano mzuri.
Kuweka mwima mulayi. Archbishop anakuja na yeye ndio mgeni mheshimiwa hapa.
Kwa sababu mimi ndio mgeni mheshimiwa hapa, ambaye natakana usikie mambo yangu.
Inafaa usikie mambo yake.
Mimi ndio mwenye kanisa.
Yeye mwene alibuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nitashukuru kwanza Mungu muumba wetu
Alakhola urie muno Nyasaye weru.
katika utumwa wa Elijah, vile alinitoa kule headquarter nikashukia Nakuru, ndio nikakuja kufika hapa.
Khuruma wiricha. Uli amurita headquarter. Nikha Nakuru. Ayitsutukhi hanu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru tena Mungu ule ule ambaye alinitoa kwa kifo,
Akhola imbo khu Nyasaye oyo. Amuri
nilionekana na macho lakini nikatoka ndani.
chalere arula mbuka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Niko salama. Unaona na shoes. Lakini sasa sina shoes. Kwa sababu ya maribu ni kana ila mtoka ni dalla ta ko karin zai muri khutba. Lero lino ne likare. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alisema kwamba hiyo ilipita, ameniongea.
Nyasaye wale
Bwana asifiwe. Jambo lote. Kwa hivyo sitaenda maneno mengi.
ate mako bamanyishi tawe.
Ile nasema tu kwanza shukurani kwa ofisi ya region
Sande muno ofisi ya region
kwa kunipangia kukuja hapa Nairobi.
khupanga yekhwitsa hanu sami
Mmefanya vizuri sana
mokhola bulayi sana
vile nimekuja hapa na ofisi yangu.
shinga yeyitsi hanu ni ofisi yeye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninashukuru hiyo ofisi ya region pamoja na viongozi wa center kukua kitu kimoja na kuunga ofisi ya region mkono, ndiposa mmeona watu hapa.
Akhola mbo yo ofisi ya region na viongozi byosi bisenda uba shindu shilala nakhulomba yo ofisi ya region.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninasema hivi, ninataka hiyo ofisi muendelee kushikana hivyo.
Abola ndi yenya yofisi yenayo mukumirana ndio
Tena shetani asiingie ndani yenu.
shetani akhinjira mukarita region
Tafadhali ukiingilia mwenzako na tena kesho wewe utakuwa pale, na tena wewe utadharauliwa kama yeye.
niwinjira washonyo khandi mukamba ulabetsa khandi ulabetsa khuliye wirebe uluranga makhuwa.
Ujiulize unapoanza maneno. Haleluya.
Amen.
Tengeneza ulimi kwa mwenzako na mwenzako atengeneze ulimi, kanisa iende mbele.
Lomba lulimi imberi washonyo ne alombe lulimi libukane lisimbe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema hivi,
Abola ndi
mimi nikikuja hapa Nairobi nataka niwe nikibariki tu watu.
niyitsi Nairobian yenya tsa khupatikwa ahata bandu tsikhabi
Nataka niwe nikibariki wafuasi wangu. Mimi sitaki kuniletea makamati.
tsikamati liswa.
Haleluya.
Amen.
Mkiwa na makosa kwa kijiji, kuhani akae kama chairman,
Makosa mushike musalisi khale khulchama angale makhuwa kenako nakakiramirwe ila khu mission
amalize makosa ya kijiji. Na kama imeshindikana, peleka commission.
Mission ikishindikana, peleka kwa center.
Mission ni aramwa. Ila kusenda.
Center ikishindikana, peleka kwa region.
Senda ni ramwa. Ila ku region.
Region ikishindikana, peleka kwa mwalo.
Region ni ramwa. Mwalo chama.
National chairman.
Wacha kupiga chama.
Mimi sio mtu wa makesi. Haleluya.
Amen.
Nzi ndi mundu wa kesi tao.
Wewe si mtu wa kazi.
Mimi ni mtu wa kubariki watu.
Yaleta kwa
Mimi sitaki kesi mbele yangu.
Kesi kuyeta.
Mwenye kuchira na kuza bwangu.
Umuhimu nataka kiongozi akufe.
Haleluya.
Au.
Haleluya.
Amen. Mara hii.
Mari iyi.
Mara ile bisira.
Hata yenye hata siwezi fanya.
Yenye haiwezi fanya.
Haleluya.
Amen.
Halia mutsinzu zenyu.
Hata nyumba yako ya Elvis.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kambo lake kakholekhane.
Anasema na ifanyike hivyo.
Hapa Nairobi.
Nairobi hapa.
Region office iko.
Region office iliyo.
Haleluya.
Amen.
Neno likishindikana kwa region office,
Yuko miro ya office ya region.
kuna ofisi yangu hapa ya international.
Ni office ya ya international.
Unaweza peleka pale wakusaidie.
Pelekea murunga kusaidie.
Hata sio lazima uende kwa headquarter, kwa sababu mtu wa international ako hapa atakusaidia hiyo kesi.
Sio lazima pia tukua. Mundu wa international alakhonye kesi yene.
Kwani ofisi ya president iko na maana gani?
Office ya president inakasi.
Wewe ukiwa waziri kwa ofisi ya president, mbona usimalize maneno?
Nuri waziri wa office ya president mbona bula kumala bakhola.
Unataka ikuja mpaka headquarter?
Wenya takisa headquarter.
Hiyo itawezekana kweli?
Haiwezekani.
Na hiyo ni mzuri kweli?
Ni mulayi kweli.
Haleluya.
Amen.
Ofisi zangu za headquarter, ofisi yangu ya headquarter wenye wako hapa, simameni.
Ofisi za headquarter zili anu.
Headquarter wenye anafanya international.
International.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama siko hapa,
Nakhali anu.
bwana region, neno likiwa linatakana Nairobi yote na limeleta shida, ita hawa international kuwa ndani, uone kama ile neno haitapita.
Region.
Hiyo inaitwa nini?
Si umesikia?
Shulile.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo wote. Jambo wote. Wao wa international hawataingilia kazi yako wewe usipowaingiza ndani.
International binjini nukhabalangi.
Haleluya. Na usije ukawalaumu na wewe hujawaingiza ndani.
Ukhata khubala nobalangi ta.
Haleluya. Kwa hivyo ofisi ya region muwe macho.
Ofisi ya region mbai moni.
Region, ofisi ya region msaidie region kazi.
Ofisi ya region mukhonye region.
Dola mundu manyapo hii unafanya kazi mzuri.
Oyi anasaidia kuli.
Ninaona huyu vice wako anafanya vizuri kazi sana, wewe simama.
Kazi ya cheta kwa kula.
Urambi mwenyewe ndio baba leta.
Murambi urefu bwana.
Lakini maneno ambayo iko ndani yake, huyu mtu anaongoza kanisa.
Lakini makula karibu ye. Kabiri murambi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tena nimeona kwa act yenye ana act ni kweli ni deputy.
Nakuja ni tetu.
Juu deputy ndiye anatakana afanye kazi, lakini huyo region nenda moja mbili.
Tetu nenya akhola.
Hii ni hand collection.
Kwa ofisi yako bwana region ikikaa hivyo, kuanzia saa hii itakuwa tu sawa.
Collection. Jacket.
Wewe usikuange na maneno mengi, nataka tulaumu hao wadogo.
Namba za white pia.
Kulaumu batititi hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ikiwa mazito, wajie huyu mtu wa kilemba ya blue. Hebu simama chairman wewe.
Wakubala chama.
Mambo ikiwa nzito patia huyo.
Patia yeye.
Haya. Hiyo sio mtu wa komiti tawe.
Wasi mtu wa committee region.
Wewe ni mtu wa komiti ya region.
Kaka.
Wewe sio komiti
Nairobi.
ya Nairobi pia huyo chairman.
Ya Nairobi ni chairman.
Bwana asifiwe. Lakini mtakuja katika ofisi yangu, nitapanga kila kazi ya mtu vizuri.
Mwita moto yeye. Analapanga ikasi bula.
Na nitaongea na nikiandika.
Nalabola mana panga.
Hata ukitaka ukepe.
Aliwenya ubukule.
Lakini ID yako mali ingia wapi
Mali kazi yako inafika na mali inafika.
Umenya wikasi yetu.
kwako?
Ili nyinyi mfanye kazi kwa uwazi.
Mukhori kasi numirembe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo wote.
Amen.
Jambo tena. Haleluya. Mimi niko hapa na ofisi yangu.
Aliano ni ofisi yeye ni ndugu.
Bado niko hapa.
Oyi ndi anu.
Bado niko hapa na ofisi yangu.
Kiongozi yako hapa na ofisi yake.
Bila mmetangaziwa mko wazi kukuja kule.
Jinsi mmetangaziwa mwite.
Ndoroko ni mwizanga.
Anataka kuona mkikuja.
Noli mupangiri senda.
Kisenda mmepangwa.
Sio mamisheni.
Mamisheni ta.
Mamisheni barero kumkata.
Mamisheni ndio wameweka kadhaa zile.
Lakini na masiku zake.
Na matuko kabo.
Sasa nzendereza zimuni.
Yeye ameweka macho.
Haleluya.
Amen.
Kwa sasa ni test ingali sana.
Hiyo ni test kubwa.
Sasa kufutwa nenda kuandika kwa kanyola kana.
Kufutwa na kuandikwa.
Kufutwa na kuandika sasa imepatikana.
Kufutwa na kuandikwa matendo.
Asifiwe.
Amen.
Jambo wote. Sagada.
Acheki anacheki.
Ena mbora zaka toto.
Anasema ukweli.
Haleluya.
Lelo lununa lwe office ya region imevunja mlima.
Leo ofisi ya region imevunja mlima.
Mimi sijaitwako Nairobi official.
Yalangwa official ta amaisa ataputo.
Lero nindula na makhuwa mati.
Lero ali atatoka hata kama vai kiatu.
Khali nekhafwala shiraro. Hata waje fufi, yani khali waje furie ndani.
Wacha furie.
Khali nishenya khishabimbira mula khashibimbi.
Furie ndani.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Niko kwenu.
Ali khumunya.
Vile mmeniita.
Khulumula.
Ofisi yangu iko hapa, nataka kuona mliniitia nini.
Ofisi yangu kwenye leo mmemwitia nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Oire na makhuwa.
Wewe ni maneno unajikayire.
Ulere mkubwa wa bendera akisema mnachukua hii pesa peleka.
Mkubwa wa bendera amesema pesa ni wilaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wanajua tu ya kwamba walituita hapa ugeni.
Amanyi bamulangi anu mbucheni.
Humu ndani ya kuraba mtu anaweza kuuliza ati region pesa yenye tulichanga kule ilikuwa hiyo sio pesa ya region yenye utauliza maswali.
Are sio pesa ya region Yureba maswali.
Wenye kumra maswali.
Unataka kuuliza maswali.
Na yeye ameniita hapa.
Yeye ndiye amemuita.
Akifanya budget.
Nako ni budget.
Na waambie kwamba nimemfanyia budget.
Na wala Na hii.
Na ndio hii. Wewe unataka kuuliza iende tena wapi?
Na wenya kureba kitu shida na wenyewe ni wao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wala mwirena. Yeye ameniita hapa.
Yeye amemuita.
Yule riko ya shindu shosho.
Wewe umeleta yako.
Umeleta tu pesa.
Umeleta tu pesa peke yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa akiona kwamba nilieko ofisi yake kitu kadhaa, kitu kadhaa, kitu kadhaa.
Nala kule kutani shindwa.
Akitembea hapa, ofisi ikitembea hapa ionekana kama wana ofisi ni vizuri.
Bajana kuli ofisi shiburi bulayi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nasema kwamba anamaanisha wakifanya kitu lazima kiwe kinajulikana mbele ya ofisi ya region, na itakuwa inajulikana katika ofisi zingine zile ndogo ndogo zile zinafuata nini?
Abola bakhola shindu shimanyikhane imberi khandi ofisi changa wangile chimanyikhe chilondekhana.
Zile zinafuata region. Yaani zifuata region ni kama maseniors.
Khuli banga wangile.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangine tu ni wa TV. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko hapa, lakini kuna viti ambayo nimeongeza hapa.
Alianu ulira mubisako bikalo bametangwa.
Kuna kiti na viti naongeza hapa, na wewe ukipewa kiti ufanye kazi.
Bisako bametanga. Luwere chisako etu ukholi kasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unyone unde nakamwe kazi abolerwa ndi na wewe umechukua kazi ya nini?
Unapata mwingine. Wewe umechukua kasi ya nini?
Na hiyo yako hiyo siuache.
Na hiyo yako shuleka. Shuleka.
Hiyo yenye nilikupea wewe na wewe siuache.
Yeye na shuleka.
Haleluya.
Amen.
Nikikupea kazi, aya mwingine analalamika, mwambie achukue hiyo yake, awache na wewe uache sasa yako.
Ukhwa ikasi. Na undi ala abukule alekhe naye alekhe.
Si ni kweli?
Amen.
Mwende tuwe wote, si ndio?
Mutitiro bosi.
Kwa sababu hii kanisa inatakana watu wa kufanya kazi, si ni kweli?
Nikanile nyabantu bakhola ikasi.
Watu wasipokuwa katika hiyo ofisi, ofisi ikuwe vizuri, itaenda mbele kweli?
Bandu bakhaba mu yobisira tsimberi kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kazi ijulikane mpaka mashinani,
Ikasi imanyikhe mpaka mbitongozi huko chini.
mpaka huko chini wajue kwamba kuna kitu fulani.
Mpaka mbichichi bamanyikhe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mheshimu hiyo ofisi ya region,
Mwelu yali yobisi yeyo.
mheshimu hiyo region, hata ingawaje hakusoma, lakini mpatie heshima yake.
Mwelu yali region. Ingawa mheshima yeye. Yeye ndiyo ako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ofisi yangu ya Headquarter International, tafadhali ikifika kwa kiwango chake kusimamishwa, muwapatie heshima vile wanatangaza maneno inakuwa inatoka wapi?
Yobisi headquarter international. Nitukhi yobisi mweyi makhuba keshima yeye makhuba
Na wewe region usipofanya hiyo maneno ambayo imetoka headquarter, tena wana right ya kuchukulia wewe hatua.
nokakhola makhuba bali ni right khukhola yakuwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na katika ofisi ya region, kama kuna uregevu katika kazi ya mtu, huyo mtu mmemwangalia, mumemuita, mumemuita mara tatu, akuje kwa kamati yenu, una right ya kususpend yeye,
Muofisi ya region ikasi yomundu mundu abo muhenzi amuona mumulanga abaka tata uko right ya kususpend, si kufuta, suspend.
sio kufuta wenye ura konde ufuta mtu.
Usikie unafuta mtu.
Haleluya.
Amen.
Unamsimamisha
Unapea suspension.
alafu wanamwandikia barua kukuja ndani ya kama ajieleze,
Au unaandikia yite iye ibo abona abona makhuba ke imberi wikamati
ajieleze. Haleluya. Hata nyinyi the same vile nimesema vijiji,
khuli bandu abakhali bichichi khubolani babola mumuhe mumwekeramu khumumulanga mukomiti.
unamuonya, unamuonya asikii. Sasa muitieni kwa miti. Sheria ndio inasema hivyo.
Isheria ibola ndio mukhole kasi kulingana ni katiba yabaandikwa ya
Nataka mfanye kazi kulingana na katiba yangu ambayo imeandikwa kwa Sheria House. Nokhola ilwanyi we katiba
kufanya nje ya katiba
utafail.
ulakuwa
Wala khwira disciplinary.
Disciplinary utaenda.
Olanyola khusomera eka kalimo ta.
Utapata murunga amekuwa moto huko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mmetangaziwa hapa vibali na disciplina.
Muboni makhuba makuru disciplinary.
Muje mpate nini vibali ya disciplina wa kila senda na mission.
Wita munyore bibali khubadisciplina. Kura khusenda emission.
Hiyo peke yake.
Kena.
Lakini vitu vingine kanga vijiji vya tana ndi disciplina baba.
Kwanza vichichi ya wananga.
Disciplina ni musalisi we kijiji. Bwana alomba bandu ati abola alomba ko bandu ati watu wasikie ati kanisa yake ina viti.
Iko na hiyo ni ujinga.
Hiyo ni ujinga. Unaambia uko na kijiji, unaambia wewe ni msalisi, wewe ni msalisi, wewe ni pastor, wewe ni pastor, wewe ni disciplina, wewe sijui ni nini, wewe sijui walindi tano.
Uko na obola yona musasi. Yona musasi. Yona yona pastor. Yona wewe ni nini?
Ati unataka kufurahisha hii watu. Hiyo ujinga tafadhali.
Kufurahisha watu. Hii ujinga.
Ofisi ya region mkitembea mkipata vitu kama hiyo, hiyo sio kanisa ambayo iko mkono wetu.
Hiyo ya munyole bakuburi tena. Yaani mkanene sawa.
Hiyo ni sengo la sasa.
Nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria hapo mnanisikia.
Subira wena muhulire.
Ofisi ya wamama nimeongeza viti.
Yobi sema shere ba mechi sako.
Kiti kimoja peke yake ndio party natafuta.
Soko shila na shashi kaba.
Chisoko cha Khabanga,
Ila anatafuta
isoko cha mama assistant region.
assistant mama region.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isoko bindi bishiri kawaida,
Vitu ingine bado iko hivyo.
lakini chisoko cha mbadilisho kule saino.
Vipi ambaye amebadilisha kutoka saa hii?
Aliyekuwa karani wa mama
Karani wa mama Veronica Mdogo.
Mutoko, karani Mutoko ambaye anaitwa Anzaya, Miriam Anzaya.
Karani mdogo wa mama Azaya. Miriam Azaya.
Saa hii sasa ni coordinator wa mama.
Yeye ni coordinator wa mama.
Huyo atakuwa coordinator wa mama.
Coordinator wa Shiere.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ya wamama wakitaka kufanya kazi, wewe waporo umeambia region, sio ati tena ni committee.
Coordinator wenye sio committee ambia region.
Hiyo hakuna committee.
Sio committee.
Bora ajue kwamba kuna kitu mnataka kufanya.
Bora manye
Hana uwezo wa kupinga kitu kama yenu ya wamama.
anyala kupinga tawe. Bora
Bwana asifiwe. Mradi ni kitu ya maana ya kutengeneza kanisa.
shindu shizaisha kitamana.
Lakini kama ni mbaya, atawaita awaambie hii hapana.
Alabalanga wale
Hii mmeenda kinyume.
hii hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiona kitu mfanye, julisha coordinator, julisha region.
Lola region.
Ndio region ya kuambia kwamba go ahead.
Ya khobore taimbeni.
Na umuelezee, sio ati mfiche.
Okhampisa ta.
Yenyewe aloleza vitu kanda mwambie tulikuwa nataka hivi.
Si aone
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo wote.
Cha.
Hiyo ni maneno kuhusu wamama, lakini coordinator wa Nairobi yako.
Coordinator wa Nairobi aliyo.
Wewe uko chini ya coordinator wa Nairobi yani.
Oli hasi wa warunga.
Kwa sababu huyo ni mwanaume. Lakini kazi yako mnafanya pamoja kwa sababu ni Nairobians, lakini mkubwa wenu mpaka mripoti hapo.
Lakini kazi mukhola alala. Mukali wenyu mpaka mripoti kuye.
Haya. Bwana asifiwe. Tukienda pale
Utsirira.
kuna aliyekuwa auditor wa wamama.
Yali auditor wa Shiere.
Aliyekuwa auditor wa mama.
Yali auditor wa Shiere.
Sasa saa hii ndio secretary wa mama mdogo ambaye ataitwa Monica Wamboi.
Secretary wa Shiere mutititi alalanga boy.
Ndio huyo. Ndio atakuwa mdogo wa Veronica.
Be mdogo wa Veronica bodo wanyo.
Amweza hata kumpigia kwa muranya holande mumwamba kana atiza kali hata akalishiza mbachuku.
Anaona anazarudi kwa Okorino.
Bwana asifiwe. Wamefurahi wewe mama.
Wanasema kuja mbele wa kuona.
Hata oka ongea Kikuyu.
Oka ha oka oka. Oka haha. Oka adwa kurore.
Ongea. Basi.
Kezia.
Osemaza mulieka.
Kezia kezia adwa. Amen. Amen. Amen.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Aenda ukae. Tawaombea baada ya kumaliza hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukitoka pale,
Kurula we nao.
kazi ya Monica huyo ambaye ilikuwa ya auditor.
Ikasi ya Monica ile yali ya auditor.
Sasa mtu mwenye anachukua hiyo kazi ya auditor anaitwa Evelyn Tendwa.
Evelyn Tendwa ndio auditor.
Evelyn Tendwa.
Evelyn Tendwa ndio auditor.
Mpigie makofi hata kama hayuko.
Yara moto kumuti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiona hiyo kazi huwezi, andika baraka barua tuweke mwingine.
Nola itukhire tawe andika iparo khwere khuni.
Kufoza umundu kazi.
Bandu ni banyishi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiti ya wamama ya inanga Hiyo kiti ya wamama upande wa disciplina.
Soko sha bashiere upande wa disciplina.
Disciplina ambaye alikuweka analala usingizi vile nimepata ripoti.
Disciplina alikho akona tsindolo.
Hakuna wakati ambapo ameamuka hata siku moja.
Yabukhakho litukhu lilala tawe.
Nampatia notice ya mwisho kuanzia leo.
Amwetsa inotisi khumaritsa luno.
Asipopatikana kwa wamama, aongei kitu chochote, by ile siku ambayo nitatoka hapa atakuwa out.
Nakhanolekha mubashiere. Maloma shindu shosi tawe. Litukhu lyarula hanu alaba naluma ikalamu.
Haleluya.
Amen.
Yaani shamolo makhota.
Amolomakho hata sikuongee.
Khali khuloloma mwa. Hata wamama wamjui.
Hata wamama wajui aliyo nao yako.
Bwana mwezi onekana kama kina disciplina wakina Obuya wako wapi hata Obuya.
Mulolekhe, mulolekhe, mulolekhe. Mulolekhe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo kitu iko namna hiyo.
Makhuwa kena kali ndio.
Ninarudi kwa kiti ambacho tena naongezea katika ofisi ya region.
Kusitoko sha metanga khu region.
Region khutesa tsingulu mu committee yomo.
Anaongeza wewe nguvu kwa hiyo komiti yako.
Iwe isiro khandi bakhonya mawaidha.
Ikuwe ngumu na iongeze
Kwa kupata maneno mbalimbali.
upate maneno mengi.
Ili uone kanisa linatembea namna gani kila pande zote.
Ulete kana tena nina pande tios.
No, ninaanza hivi.
Aranga ndi.
Kiti ya chairman.
Soko sha chairman.
Chairman wa Nairobi.
Chairman Wirobi.
Sikuwa nimempea kiti ya mdogo wake.
Yali yamwa mulondili wewe tawe.
Sikumpea kiti ya assistant wake.
Yamwa mulondili wewe tawe.
Lakini nampatia mtu mgeni sana.
Amuheta mundu mucheni.
Na afanye naye kazi vizuri.
Bakhole na ikasi bulayi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaweka atakuwa vice wake ataitwa Evans Anzigare.
Evans Anzikare, makofi kwake.
Ako wapi hapa?
Anzikare abe hai.
Evans Anzigare ako wapi? Naomba asante.
Anzikare abe hai.
Mwambie asaidie huyo kazi.
Yeye ndiye atakuwa vice wa Nairobi.
Huyo anataka kwenda nyumbani bila ameniambia.
Huyo tunaona anaenda, anaenda, anaenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Disciplina na kuna kiti kingine hapa kimoja
Soko shindi shili shilala.
ambaye ninaongeza katika hiyo ofisi.
Ameta mu ofisi yeneyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye anaitwa Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akabena birudi bunde buleka balabola ni siasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu vingine nitaongezea baadaye
Bisoko bindi alameta baadaye.
kama vitapatikana.
Niba bilanyorekha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Upande wa youth.
Youth hulira. Hoi. Wakhahenda mo.
Upande wa youth.
Youth.
Nimeongeza kiti ya vice youth.
Vice youth.
Sio kuongeza, kuondoa aliyekuwa.
Arulitsa yaliho.
Aliyekuweko vice wa youth wetu wa Nairobi region.
Yaliho vice wa youth region.
Sasa tunaweka Danson Ashono.
Danson Ashona. Mundu mwitu.
Danson Ashono.
Ashona.
Asante sana, ndio huyo. Saidia boy kasi. Au hamjui? Hebu kuja sema tu kwa Kikuyu ama ni oh.
Jambo. Jambo tena. Haleluya. Danson Ashona ndio huyo.
Asante sana.
Tano tena. Sio kusumbulanga.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Omanyiwe makhuwa kaanda koshero kutumisha.
Tumpe ngoma, tumpe wimbo.
Bwana asifiwe.
Yeye Narudia we nao.
Aya, nikitoka pale kuna disciplina.
Discipline.
Disciplina wa youth.
Discipline. Mundu yashiri kasi.
Anaitwa Edwin Musonye.
Edwin Musonye kutoka Kitengela hapo.
Youth.
Yo youth. Aliana Edwin yako wapi?
Edwin Musonye.
Oh.
Edwin Musonye.
Edwin Musonye.
Sikuja useme tu haye. Numa isho nyala taka ndo wanje bwanje barua. Jambo. Amen. Asante sana. Hii youth inatakana ikuwe na auditor.
Youth inafaa ikuwe na auditor.
Unajua huyu anatakana audit apate maneno ya pesa yenu.
Maneno ya pesa yenu basi
Hata kuna auditor wangu wa Nairobi.
ambaye natakana akupea maneno, na nikuja kwako.
apeane maneno, Amekuwa hapo.
Auditor alipea?
Lipea.
Aya, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wabano kamanya auditor wowo.
Ndamanya.
Basi.
Anziro kamanyi ndenyawo ambe ifea.
Aya, Bwana asifiwe.
Amen.
Auditor wa youth.
Auditor wa youth.
Anaitwa Emmanuel Sivia.
Siva.
Emmanuel Siva mwenyewe ako wapi?
The learned.
Ameenda kupigia watoto ati. Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Musakanga ni babola. Haya, nimetoka pale.
Ametoka huko.
Mtakuja hapa nikimaliza maombi, maneno yangu naomba tunaenda.
Sare alafu uye.
Neno lingine ambayo ninasema,
Nikubere kukaribia bola.
Registration ya vijiji.
Registration ya vijiji.
Unajua naona region unaongea tu hapa maneno mengine Na watu wa headquarter hawajapata pesa kutoka hapa.
Region ndo lao mola makandi. Bandu ba headquarter bashikunyora registration vijiji.
Nyinyi mmefanya mchezo nyinyi.
Mukholi mbayo.
Ukienda maneno pesa ya headquarter, unaenda kuchangia kwa wamama. Kuanzia leo hakuna.
Hakuna hiyo.
Itakuwa ikichangiwa kwa youth ama kwa region. Kuanzia leo muandike chini.
Kurangira saa hii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeenda layo sana. Yo.
Tunaona pale.
Asante. Si unaona huyo ni Nairobi lakini amelipa. Bwana asifiwe. Jambo wote.
Jambo.
Kwa hivyo bwana region.
Region.
Vijiji ambavyo havikulipa hizo pesa.
Vijiji bishikhurunga makhonda.
Nataka vilipe tu pesa nikiwa hapa.
Birunge tsisendi khuli ano.
Kama sio hivyo warudishe bendera.
Kakhali ndona bakalukhe tsibendera.
Nenya khola return.
Banya khwira aundi.
Nataka kufanya return kwa serikali.
Nataka kufanya return.
Nitapeleka namna gani?
Atapeleka nini?
Nataka pesa.
Pesa ndio inafaa iende.
Bwana asifiwe. Haleluya. Shomwamanya mwaka kuchakanga, mwaka kwa serikali kuchakali mwezi wa 6.
Mwaka ya serikali inaanzanga mwezi wa 6.
Nataka pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo wote.
Jambo.
Kwa hivyo region office, kazi kwako.
Ofisi ya region kazi kwiwe.
Chira namubolera secretary akhole kazi, achende namanya vijiji ya analyst.
Abole secretary.
Munyolekha natsa khumeso, lakini ka vijiji mumanyikho ta.
Anapatikana tu hapa, lakini
Bosi, haleluya. Usipotembea kwa vijiji utapata namna gani pesa?
Achendi, unyole tsisendi.
Ulindire mpaka wakati wa kuandika.
Mpaka utsiko wangire ndia.
Utembee kwa vijiji, Useme kwa nini hii list hamuko ndani?
uchende mubisi. Urebe wangire shichinari.
Kwa nini hii list hamuko ndani?
Umurebe shichina abulakho.
Haleluya.
Kwanza wangire.
Hata akipita si ndio huyu?
Akipita si huyu.
Badala ya kuchenda muvijiji,
badala ya kutembea kwa vijiji,
mtafanya kazi namna gani?
Mtafanya kazi, mukhola ndi kazi kuye?
Na niliwaambia viongozi kama nyinyi, haifai mshiriki tu pamoja.
nimbola kazi kuri, Kekhana mwikhale ndala.
Tubukana khaliwo Murunga.
Enda kwa Murunga.
Tubukana khaliwo Shakaba.
Enda kwa Shakaba.
Tubukana khaliwo fulani.
Enda kwa huyu.
Ili mjue kwamba vijiji ambayo haijalipa ni gani.
Mujue vijiji.
Mumbeza ikasi ingali. Bosi, haleluya. Jambo wote. Jambo tena. Nimekuambia mfanye kazi hiyo nikiwa hapa, nataka pesa registration. Wale ambao hawajatoa, mwenye anakataa kwamba hatoi, ataniambia kanisa yake ni ya wapi.
Silingi za registration yenyanga.
Kuna makanisa kandi katsa matepe.
Ingine iko tu.
Hata huwezi kujua iko wapi. Lakini unajua unaenda, nimefungua ofisi. Niko na ofisi yangu, hata wara mzipasha fungu la 10. Fika kwa watu kama hao. Kama wamekishinda, patia discipline na national, kwa sababu patia national discipline, adeal na watu kama hao. Kwa sababu labda mmedeal nao, hawatosheki ama wasikii. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo wote. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo, nataka mkutane iwe pamoja wakati ambapo mnafanya chochote.
Libukana libe alala mukhola makhuwa.
Mkienda Kawangware iwe wote.
Kawangware mbe bosi.
Mkienda Katina iwe wote.
Katina mbe bosi.
Mkienda wapi iwe wote.
Mutsia mube bosi halala.
Uno undi enya rule mutani litimoni.
Mwingine atoke tu na
litimoni lyokhutalakhanya bandu banje riswa.
Shetani huyo akufunga kanisa yake riswa.
Bwana asifiwe. Nafikiria upande ingine nilikuwa nimeongea, ninamalizia na neno tu moja.
Likhuba lilala.
Nimeona hapa wakigusa maneno kuhusu kiwanja.
Baboli makhuba shichira shiwanja.
Naweza kusema ofisi ya region ilikuwa na maneno mingi sana.
Region yene makhuba manyishi.
Ilikuwa na vifo zaidi.
Likhutsa lyali linyishi.
Mpaka ikawachanganya maneno ya kuchanga pesa ya kiwanja.
Mpaka wakaleta mchanganyiko.
Nataka ofisi ya region ifike mahali ikae, Wa renew pesa zao vile zilikuwa, walete hizo pesa kwa mtandao wenu, pesa ambazo mahali zilikuwa zimefikia, Muanzie pale zikienda mbele.
Yobisi mwikhale. mukhole silingi tsia mwali, mulere silingi tsia, Murangira wena mutsimbe.
Si ni sawa? Bwana asifiwe. Nikatoto khwikhala tsa namna hii, machina nikakhumina.
Watu hivi kama si watu hatuna mwelekeo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Numuyanze ofisi ya region, tunataka mfanyeko tu kitendo. Ukiona mtoke kwa ofisi hii, uwe mmefanyako tu kitendo. Nenya khulola mundu wakhasoma ni wasoma.
Hata kuona mwenye alienda shule kama boy mwenye hakusoma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umanye khuli nende bucheli bwa shina mundu.
Kuna ile akili ya kuzaliwa.
Bwana asifiwe. Kuna vitu ingine hapa.
Makhuba kandi kali ano.
Ofisi yangu ya headquarter.
Ofisi ya headquarter.
Ninawasihi.
Abaomba.
Kuanzia leo.
Rangira nundi.
Ofisi ya headquarter.
Ofisi ya headquarter.
Usijaribu kupatia mshiriki kitu.
Ukhakha mushirika Buchira Shindu esho.
bila mimi kujua. Hiyo kitu naenda kuichukua. Na wewe utaaibika na huyo mtu. Kwa sababu mimi ndio mwenye kanisa.
Yene mwene libukana.
Mucheche kwa bandu tsa khali tsindobo shikhuli bano. Hata mjue kwamba